Sisi kama familia tunataka tulibebe ni vitu gani huyo mtoto anataka, kwa sababu kama mtoto ni ana shida fulani lazima awe na uangalifu wa karibu.
Au akatokea mtu akataka kufanya adoption, yani kumchukua yule mtoto akamlea kama wa kwake.
Kwa hiyo nimeangalia vile vitabu vyote nikachekesha, nikaangalia, nikasema hivi havinisumbui.
Kwa jina naitwa Gloria Isaac, ni memba wa kikundi cha Tena na Tena. Tunafanya charity kwa watu wasiojiweza, watoto yatima. And leo tumepata fursa ya kuja hapa Asante Community ambako ipo hapa Gongo, hapa Bomba Mbili, and tunafanya baada ya miezi mitatu. Ni kikundi ambacho kina wanafamilia, sio ni vijana tuliokusanyikana, tunafanya hii kitu baada ya miezi mitatu, na tunatoka sehemu mbalimbali, actually hatutoki sehemu moja, and tunashare upendo kila tunachojaliwa, Mungu akitusaidia. Maoni yangu, sisi kama kundi tulianza watu wachache, and siku zinavyoendelea tunapata wageni. Tulianza watu 10 na kitu, saizi tupo 30 na kitu. Kwa hiyo kwa mahitaji ya vitu, kwa mahitaji ya sehemu tunazoenda kuwapa misaada, wana mahitaji mengi, mengine ni makubwa, hatuwezi ku afford. Kwa hiyo tulitamani at least hata wewe unayeangalia hii video hii ukiweza and ukipenda kuwasaidia watu wasiojiweza, watoto. Sometimes tunakutana na watu wazima, vilema, wanahitaji wheelchair, hatuwezi ku afford hivyo vitu. Kwa hiyo they need a lot of support. Kwa hiyo unakaribishwa kwa moyo wa kusaidia watu wasiojiweza.
Sisi kama familia tunataka tulibebe kwa kidogo mahitaji ambayo huyo mtoto anayo. Tulikuwa tunataka kufahamu ni vitu gani huyo mtoto anataka, kwa sababu kama mtoto ni ana shida fulani lazima awe na uangalifu wa karibu. Sasa ni jambo gani au mahitaji gani muhimu ya huyu mtoto ili tujue tunavyokuja tunakuja na vitu moja, mbili, tatu kwa ajili yake.
Katika mtoto huyu mwenye mahitaji, na hayupo peke yake, na mwingine huyu hapo. Huyu naye nitamuelezea jinsi alivyo. Unaona, huyu ni shida yake kwanza, jambo la kwanza niwe napata sana pampasi na deto na pamoja dawa za vidonda. Unaona eh? Alafu sasa huyu ni changamoto sana kubwa kushinda huyu. Huyu hapa, huyu akichezea maji au akiloana na maji, mara nyingi yale maji yanatutumuka hivi, ngozi inatutumuka, alafu inajiwekea nini? Malengelenge. Sasa akishajiwekea malengelenge yale, baadaye akipasuka inakuwa ni vidonda. Unaona? Kwa hiyo huyu changamoto lake, yani hatakiwi yani kugusagusa sana maji. Na maana hata mtu akiniletea pampers zile, akiniletea na yale madude, sijui anaita madude gani yale. Ehe, ndio nakuwa nampangusia pangusia vizuri. Unaona? Sasa na wakati mwingine napata changamoto, pampasi zinaisha, deto sina. Unaona? Utakuta namfunga ile mifuko ile ya sukari ile migumu. Sasa ninapomfunga kumbe inaleta baadaye kumuumiza, inamchubua, inatengeneza pia vidonda. Unaona? Lakini kama anakuwa anapata vile vitu vinavyohitajika, na kama atakuwa anapata pia na hata na usafiri, kwa sababu mara nyingi kama hizi mvua hizi sasa hivi wanavyoenda shule, unaona ananyeshewa. Wakati mwingine nasema asiende, akae tu, unaona, naogopa ile. Na nipate pia na soksi. Kuna soksi moja hivi ndefu ndefu wanavaa kwa ajili ile anapotambaa humu asifanye nini, asichunike. Kwa sababu hivi anapotambaa pia anachunika, kama hapo ana madonda, kwa sababu vile vifaa vile tena vingine havipo.
Ndio.
Unaona eh? Na kingine tena nilikuwa namwombea huyu mtoto mafuta, yale mafuta ya nazi, kwa sababu akipakaa kidogo ngozi inafanya nini, inalainika.
Ndio.
Kwa sababu kuna kipindi alikuwa ameoza kabisa, vidole vinang'ofa vyenyewe, vinatoka vidole vya nani vya miguuni. Hata ukimwangalia vidole vyake vingi miguuni havijatimia.
Ndio.
Unaona, kutokana na ile nini changamoto. Lakini kama anapata mahitaji kabisa vizuri ya huyu mtoto, anakaa vizuri na yuko vizuri Na ana akili vizuri shuleni na anafanya matokeo mazuri sana shuleni. Lakini naumia ile leo wiki anaenda, wiki nyingine haendi. Na mpaka inafika walimu anambia mama, jitahidi uombe sana misaada mtoto huyu apate vifaa. Unaona? Naambia naweza nikaomba, unaona, watu hawakuitikia, wengine wakaguswa, wengine wasiguswe, kwa sababu hivi ni vitu vya kutoka ndani ya nafsi, sio vya lazima. Unaona? Kwa hiyo nakuwa napata changamoto, na apate zile nguo zile za ndani zile wanaita mabaku nani boxer zile, apate zile.
Okay. Ndio.
Zile nikimvalisha na pampasi lake lile nambana hivi. Sasa na huyu unatakiwa sio kila saa, yani unabidi wewe twende, wewe kila dakika unamtoa, kwa sababu kila dakika hayuko vizuri.
Ndio.
Unaona?
Asante.
Kwa hiyo napata changamoto hiyo, naombeni sana mnisaidie kwa hilo.
Sawa. Lakini pia ningependa kujua mawasiliano yako, kama kuna mtu, unajua kuna watu wako sehemu mbalimbali watakuona kupitia sisi labda wakakuona. Sasa wanataka atakupataje wewe, ama ni namba gani ambayo atakuwa atatuma kwa ajili ya kutuma sadaka zake, kusaidia vitu mbalimbali. Kuna wengine wako mbali lakini huwa wanaguswa kwa vitu kama hivi. Ningependa tupate hata mawasiliano yako.
Namba.
Ndio.
Na namba hiyo ipo, na pia nisiwe mchoyo sana, na pia huyu mtoto huyu hapa huyu nilikuwa naomba pia naye msaada huyu Rayuni.
Ndio.
Huyu Rayuni ni mtu wa kumnyanyua, kumkalisha, kumlaza. Na huyu hata tunapompakiza kwenye pikipiki kwenda shule, mara nyingi shingo lake analifanya hivi. Kwa hiyo utakuta mabodaboda wengi wananikatalia. Wanaambia mama, hatuwezi kumbeba watoto wako, tafuta wengine. Unakuwa unabadilisha tena, unatafuta hivyo hivyo, unaona? Kwa sababu ile akifika kule, ile kumnyanyua, kumpeleka darasani, kwa sababu walimu hawafanyi kazi hiyo, wanamwacha yule yule bodaboda. Kwa hiyo yeye asimamishe, amnyanyue mtoto ampeleke darasani, aje tena amchukue na mwingine ampeleke darasani. Wakati wa kwenda kuwafuata ni hivyo hivyo, unaona? Pia na hiyo ni changamoto.
0692867063. Asante Community Tanzania.
Naitwa Cecilia Emmanuel Malesa, ni memba wa Tena na Tena Charity na hudumu Tena na Tena kama katibu. Kikundi chetu kimeanzishwa mwaka jana mwezi wa kwanza kikiwa na memba kama 9-10, lakini mpaka sasa tumefika tupo memba 34. Malengo ya kutengeneza kikundi hiki ni kusaidia watu mbalimbali wenye shida, watoto, vijana wenye shida mbalimbali, wazee, wapo pia na vilema. Kwao tunafanya huduma ya kusaidia watu mbalimbali wenye mahitaji. Kwa leo tupo Asante Community Tanzania. Tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa msaada. Wapo watoto, wapo vijana wanaohitaji msaada. Kwao tumekuja leo kutoa msaada huo. Malengo ya kikundi chetu kwa mwaka huu ni kuwafikia watu mbalimbali wenye uhitaji zaidi. Tumekuwa tukitembelea sehemu mbalimbali tukitoa msaada kwa mpaka kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea mwaka huu. Tungehitaji sapoti kutoka kwa watu wengine kwa sababu sisi ni wachache, pia ni vijana ambao tunazidi kujitafuta, hatuna uwezo mkubwa sana wa kufikia yale malengo makubwa sana. Kwa kama tungepata sapoti kutoka kwa watu wengine tungefurahi zaidi ili tuweze kuwafurahisha wengine na kurudisha furaha katika shida wanazozipitia. Naweza kujiunga na kikundi chetu, tunakaribisha wageni ili tuweze kusapoti watu wenye shida mbalimbali. Kwa yoyote ambaye atahitaji kujiunga anaweza kutupata kupitia namba za simu 07 13 85 94 34. Hiyo ni namba ya Yas. Pia anaweza kutupigia kupitia namba ya Vodacom 07 50 82 82 14.
Ikitokea mtu anataka kumchukua mtoto akamlee kama wa kwake kutoka kwenye kituo, au let's say mzazi wa mtoto let's say alikuwa amempoteza kwa akamtaka, inakuwaje? Je, yani utaratibu unakuwaje?
Kama mzazi kabisa au mlezi tunasema amekuja kumchukua mtoto, lazima afuate sheria ya serikali, kwa sababu kama mtoto alikuja kisheria hataondoka kisheria vile vile, sio kienyeji. Na kama mtu labda anamtaka mtoto akamlee mtoto kama yeye, sasa yule pia atafuata ngazi za sheria. Lakini katika kufuata ngazi ya sheria hiyo hiyo, lazima hata mimi mlezi niliyomchukua huyu mtoto, lazima na mimi nihakikishe mtoto wangu anaenda wapi na huyo mtoto atapata matunzo gani, kwa sababu wengine anaweza akasema namchukua mtoto, akienda kule jinsi alivyoongea kwenye kituo au kwenye uongozi wa serikali, anaenda kufanya kule vitu viwili tofauti. Sasa yule mtoto atapokuwa anaingia wakati mgumu, anabaki sasa yule mtoto anaanza kujilaumu, nilikuwa kwa mama, nilikuwa nalelewa 1 2 3, leo mama kaja kunitelekeza hapa. Je, ningekuwa na wazazi wangu ningetangatanga? Haiwezekani. Atapata nini majibu? Hata na mimi nitapokuja kusikia mtoto anaingia wakati mgumu kama huu, lazima mimi niumie roho.